Info Channel. Subscribe now.
Yes, exclusive interview na Miss Kinondoni 2019. Hongera kwanza.
Asante.
Siri ya ushindi ni nini kwanza?
Sio ushindi, ni kujiamini. Kujiamini kama unaweza na kujiwekea kwamba mimi ni mshindi.
Sehemu gani ambayo unahisi umewashinda kwa kipengele gani ambacho ulifanya bora zaidi kuliko vipengele vingine?
Jamii sana. Sana. Nasema kwamba nilikuwa na vigezo wote. Kulikuwa na wengi ambao walikuwa na vigezo, lakini nilikuwa na focus sana kwenye mashindano ya ulimwengu. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia, nikiwa idolize, nikichukua ideas from there. Kwa hata nikija huku Miss Kinondoni ilikuwa inanipa uwepesi wa kuperform. Yes.
Umepata taji la Miss Kinondoni ambalo mwaka jana Miss Kinondoni aliweza kushinda Miss Tanzania. Unaahidi nini ambao kwa ajili ya Miss Tanzania ambao unaweza kuwakilisha Kinondoni?
Yes, sorry. Pardon please.
Umepata Miss Kinondoni 2019. Mwaka jana Miss Kinondoni aliweza kushinda Miss Tanzania. Unaahidi nini Kinondoni kwamba sasa hivi unaweza kuwakilisha Kinondoni kwenye mashindano makubwa na maisha Miss Tanzania?
Ningependa kuahidi kwamba jamii yangu ya Kinondoni kwamba nimejiandaa, ninajiamini na niko tayari kuchukua taji la Miss Dar es Salaam, Tanzania na Miss World. Yes.
Changamoto ambazo ulizopitia kuanzia mashindano mpaka hivi sasa, changamoto gani ambazo ulipitia kwako ilikuwa ngumu zaidi?
I think changamoto kubwa ambayo nilipitia ni kuconvince baba yangu kwamba nina uwezo na hichi kitu cha umisi ni kitu ambacho kinawapa voice vijana kama mimi ambao tuna ndoto kubwa. So I think kwa kupata hili taji ataniamini na kunipa more opportunity na kuniamini niendelee kufanya kitu ninachokipenda.
Kitu gani ambacho utafanya tofauti ukifika kwenye Miss Tanzania?
Utofauti haupo kama nilivyokuambia mwanzoni, mimi focus yangu ni Miss World. Kwa hiyo kama vigezo, naangalia vigezo vya Miss World, nini tunatakiwa tufanye kule Miss World. Sidhani kama hata Miss Tanzania inaweza ikanipa utofauti wowote. Yeah.
Kinondoni na kutegemea kwenye mashindano makubwa, unaahidi nini?
Yes.
Kinondoni na kutegemea kwenye mashindano makubwa kuanzia Miss Tanzania na masuala mengine ya utalii, kitu stuff like that. Unaahidi nini?
Ninaahidi kwamba nitakuwa sambamba nao kupigania haki za jamii yangu na issues zozote ambazo zitaendelea kwenye jamii nitaziongelea na kuzipa awareness, na vile vile ninawaahidi kwamba niko tayari na nimejiandaa, nina uthubutu, ninajiamini kwamba nitaenda kuchukua taji la Miss Dar es Salaam, Miss Tanzania na Miss World.
Swala la mwisho, umepata crown kubwa sana. Unajiandaa vipi na masuala ya kitendo kijamii? Maana huko kuna purukushani kubwa sana kama Miss Kinondoni alivyoongea, amepata tabu sana kwenye kupata Miss Kinondoni mwaka jana. Mwaka huu mzima ulikuwa mgumu sana kwako. Huko unajiandaa vipi?
I think hamna kitu chochote ambacho hakina changamoto. Hamna kitu ambacho hakina changamoto. Na ili, yani, kitu ambacho kitanisaidia ni kwamba nina uthubutu na vile vile ninajiamini na vile vile niko tayari kwa ajili ya kukabili changamoto ambazo zitajitokeza, kwa sababu ndio kwanza nimepata crown. Kwa hiyo I'm so ready to take over everything that's going to be projected in me. Yes.
Hongera sana.
Asante.
Mambo.
Poa.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante.
Siri ya ushindi ni nini kwanza?
Kujituma.
Kitu gani ambacho ulipitia changamoto kwenye kuanzia mashindano ya kwanza mpaka hivi sasa?
I say, changamoto ni kubwa sana. Kwanza mimi kama mimi nilianza siwezi kutembea na kiatu kirefu. Ila ile kwa sababu napenda ilibidi nijifunze na mpaka sasa nimeweza.
Ni
Zawadi ipo nyingine, na niliwaahidi Watanzania wote kwa ujumla kwamba mshiriki atakayeshinda nambari 3, kwa hiyo ni zawadi pia nyingine nimejitolea.
mambo.
Poa.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante.
Unajisikiaje kwanza kuwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili?
Najisikia furaha sana.
Umepata zawadi ya furniture, inamaanisha kitanda. Vipi, ulitegemea kupata kitanda au ni stuff like that?
Tuseme nilijiandaa kupokea zawadi yoyote ili mradi ninaridhika nayo. Yeah, kutokana
Sehemu gani ambayo unahisi mshindi wa kwanza alikushinda katika kipengele vyote ambavyo mlikuwa mnashiriki?
siwezi nikasema kwa sababu hiyo ni siri ya majaji. Sio siri yangu mimi.
Kitu gani ambacho ulipitia changamoto kwenye mashindano mazima kuanzia yanavyoanza mpaka hivi sasa?
Changamoto ni nyingi sababu unaona warembo ni wengi. Kwa hiyo hivyo tulikuwa tunajikaza hivyo hivyo, napambana hivyo hivyo, tunaonyesha juhudi.
Familia na wazazi walikusupport vipi kuanzia mashindano tangu unawaambia baba mimi nataka kushiriki mashindano mpaka sasa hivi umeweza kushinda?
Kiukweli wazazi wangu wamekuwa na mimi kwa kila hatua, especially mama yangu na dada yangu pia wamekuwa wakinisupport pamoja na ndugu jamaa na marafiki. Japokuwa yuko mkoani lakini alikuwa kidogo anatoa support kujua kinachoendelea kila kitu. Mwanangu kuna hichi na hichi na hichi, namuelezea.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulimwahidi mama umeshindwa kukifanya hivi leo?
Sijashindwa chochote kwa sababu naona mengi mbele yangu. Nazidi kuna mengi zaidi ya hapa. Nazidi na nilimwahidi mamangu na nitafika mbali zaidi hapa. Kwa hiyo nazidi kuiona ndoto yangu kidogo zinaenda mdogo mdogo zinaenda kufanikiwa.
Vipi kwa upande wa boyfriend, namaanisha baby, alikusupport vipi?
No comments.
Sasa hivi umepata crown ya kuwa first runner up, unawaahidi nini wa watu wa Kinondoni na familia wilaya nzima ya Kinondoni?
Na waahidi watarajie mazuri kwa sababu tunaendelea kwenda mbele. Kama unavyoona tunazidi kwenda Miss Dar. Yeah, kwa hiyo watarajie mazuri na waahidi tutafanya vizuri na Miss Dar na Miss Tanzania hivyo na Miss Dunia ikiwezekana.
Swali la mwisho, nikikupa nafasi ya kuchagua mamisi ambao walopita, misi gani ambaye alikuwa anakuinspire hapa kuingia kwenye mashindano?
Kikweli Nancy Sumari,
Kwa nini Nancy Sumari na sio wengine?
sababu ni mwanamke anayejielewa, ni mwanamke mjasiri, ni mwanamke anayejituma pia na ana akili.
Kwa nini mamisi wengi wakishapata crown wanapotea? Sehemu gani ambayo unahisi unafikiri unakosea?
Kwa kweli siwezi nikawaongelea watu wengine, ila nahisi ni kutokujituma, hawataki kujituma ndio maana wanapotea. Unatakiwa uonyeshe jamii unafanya nini, sababu ndio ulishachukua crown. Onyesha jamii hii crown naitumia naifanyia nini. Yeah.
Hivi siri ya mwili wako kuwa mwembamba ni nini?
Naweza nikasema ni neema ya Mungu tu.
Asante kwa time yako.
Asante.
Tupo na Tudi ambaye ni meneja na mkurugenzi wa Tude Furniture ambaye wametoa zawadi ya furniture kwa first runner, mnamaanisha mshindi wa kwanza kwenye Miss Kinondoni 2019. Mambo?
Poa.
Kwanza hongera kwanza. Zawadi ni gharama shilingi ngapi kwanza? Maana zawadi ni kubwa, kitanda ni kubwa afu Miss ni mdogo.
Hichi kitanda nauza 2.5. Yeah.
Mlimpima au mliamua kutoa tu?
Nimeamua tu kutoa. Maana style kitu kizuri.
Nje ya hii zawadi, kitu gani ambacho mnampa first runner, mnamaanisha mshindi wa kwanza, mshindi first runner wa Miss Kinondoni 2019?
Naweza kama ambassador wa kampuni yangu.
Kwenye ambassador, kazi gani ambazo anaweza kuzifanya kwa faida ya mtazamaji na kwa faida yake pia?
Naweza nikamtumia kama mmoja wa kunitangazia biashara yangu, afu pia akawa ananufaika hapo.
Nje ya kudhamini Miss, kitu gani ambacho kingine mnakifanya kama 2D Furnitures?
Tunafanya interior designing, tuna design maduka, ofisi, kitu chochote tuna design, yani kama ni nyumba, ofisi, any place. Yeah.
2D Furniture kwanza iko wapi? Maana kwa faida ya mtu ambaye ni mtazamaji pia.
Tutapatikana Kinondoni Studio, karibia na Azizi Jeans na Ruby One Fashion.
Kwa mtu akitaka kudesign kitanda kama hichi, anafikaje kwako na gharama iko vipi kwenye usafirishaji na gharama ya utengenezaji pia inakuwa iko vipi kwako?
Kuhusu usafirishaji mara nyingi inakuwa ni juu ya mteja, lakini kama akiwa ametuunganisha vitu vingi huwa tunamfanyia free delivery. Na kuhusu mambo ya design na vitu vyote, mtu unafika ofisini pale, unakutana na sisi, unatuambia what you want, unataka kufanywa interior wapi, kama ni nyumbani, kama ni nini na nini, then tunakufanyia.
Yes, kitu gani ambacho unawaahidi wadada ambao wanapenda kuingia kwenye Miss Kinondoni mwakani, miaka inayokuja, unawaahidi nini na 2D Furniture itafanya nini baadaye mbeleni?
Tuda Furniture kama Tuda Furniture tutasimama bega kwa bega kwa especially kwa wasichana wadogo ambao wanajaribu kuthubutu na wao. It doesn't matter kama ni urembo au chochote. Tutasimama na watu ambao tunaona kwamba wanastahili kupewa au kusaidika, tutasaidia. Tulichokuwa nacho kidogo tutagawana nacho.
Asante.
Asante nawe.